Maimartha ameibuka tena na jambo jipya jingine kuhusiana na hiki ambacho jana niweza kuletea cha ndoa ya Pastor Nick Shaboka na Rose Shaboka kuvunjika, ambako aliweza kuongea na Rose Shaboka na majibu yake yakaonekana kabisa wazi kuwa hakuna maelewano mazuri kati ya Nick Shaboka na Rose Shaboka. Sasa Maimartha ameleta hapa tena habari nyingine, anasema mwimbaji wa nyimbo za Injili Angel Benard kumbe ndo alikuwa mke wa kwanza wa Nick Shaboka. Yaani Rose Shaboka kumbe sio mke wa kwanza wa Nick Shaboka, bali mke wa kwanza wa Nick Shaboka ni Angel Benard. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa mujibu wa Maimartha, anadai kuwa walibahatika na kupata mtoto kabisa pamoja, Nick pamoja na Angel Benard. Wacha nikusomee kama ambavyo imeandikwa. Anasema Nick Shaboka hajaanzia kwa Rose Shaboka, ni mwendelezo tu. Kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba Pastor Rose Shaboka si mke wa kwanza kwa Nick Shaboka. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Angel Benard ndo alikuwa wa kwanza. Inasemekana Angel Benard alibahatika kupata mtoto na Pastor Nick Shaboka akiwa na miaka 19 tu. Baada ya miaka michache Nick alimwacha Solemba Angel akiwa na mtoto mchanga na kumuoa Pastor Rose Shaboka. Angel alijikuta akichukia wanaume sana, na kwa namna hiyo Nick Shaboka hajaanza kwa Pastor Rose, ni mwendelezo tu. Tunamtafuta Pastor Nick Shaboka ili tusikie upande wake, tuwaombee jamani, mambo kwa ushahidi. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Maimartha. Huyu akaja akasema, ila Maimartha, si uulize basi kwa sosi za kuaminika. Angel hakuolewa wala hakuishi, alizaa tu, na ni mambo ya kawaida sana. Hata wewe huenda mume wako ana mtoto wa ujanani. Hebu mpumzisheni Rose basi. Kumweka kwenye hizi drama, mwacheni na maisha yake, wao ndo wanajua ukweli. Ukishindwa kuwaombea basi kaa kimya. Huyu anasema hivi, mpo serious mnamtetea huyo aposto katika uzinzi jamani? Huyu anasema kuwa wapi umeona nimemtetea yeyote yule? Nimesema muache Rose kumweka kwenye hizi drama. Huyu anasema hakuolewa, alishiriki tendo akiwa anatoka kuimba kwaya na mimba juu akaipeleka nyumbani, ila jamaa akaendelea na mengine. Kaa hivi tuko serious kweli kabisa. Walikubaliana azalishwe na akae home, au ndo mnaleta hizi habari? Anasema she is not the one. Ujinga wa kujipamba, very stupid. Na binti wa mtu hata iweje, kuna mistake zime happen, lazima tuzijue. Huyu akaja akasema pasta kumbe huyu anasema kuwa hilo tutadili nalo baadaye, kwa sasa tubaki njia kuu. Huyu anasema ole wao wachonganishi, heri wapatanishi, maana wao watauona ufalme wa Mungu. Huyu akaja akasema kuwa Angel alimkuta Rose yupo na mahusiano na Nick, na yeye ndiye aliyewavuruga. Shotri ni, anasema Shotri, Nick hajawahi kumpenda Rose. Huyu anasema nimeumia ise, kwa nini yuko naye sasa hivi? Kwa nini wanaume wanajua kabisa kuwa humpendi huyo mwanamke uliye naye, lakini unakuwa naye tu? Ni nini hasa husababisha mtu humpendi, mwache na maisha yake na si kumtesa jamani. Huyu anasema yes, umesema ukweli kabisa. Ya Nick ndani ya moyo wake, kwamba umesema ukweli kabisa. Nick ndani ya moyo wake ana mtu ampendaye. Na kama mnakumbuka nyuma, Rose mahubiri yake yalikuwa ni ndoa, ndoa, ndoa. Anasema mimi nikajisemea kuna kitu sio bure. Yaani Rose huwezi kumsikia akihubiri mambo mbinguni. Anasema muda wote alikuwa akihubiri ndoa tu. Huyu anasema wanawake wengi wako hivyo, wanajua kwamba wanawake wengi wako hivyo, wanajua kwamba wanajua na wapenda na bado wapo, yani sijui maana gani. Huyu akaja akasema kuwa si unakuwa after money, unaangalia fursa. Wanaume wadangaje siku hizi, mwanamke anakuja kushtuka ni too late.
Huyu anasema ukipata nafasi ya kumuumiza mwanamke please, tuwakilishe vizuri. Huyu akaja akasema kuwa hadi watumishi wa Mungu jamani kweli. Huyu anasema ole wao wachonganishi, heri wapatanishi, maana wao watauona ufalme wa Mungu. Wanamwambia Maimartha. Huyu anasema kwani Maimartha zile tulizo kwamba kwani Maimartha zile tuzo walizozitoa majuzi wewe hukupata chochote? Ujue that is true story, hata kama waja wakatae, kwani walikuwepo. Anasema ukweli ni kwamba Niki ni mtu ambaye hajatulia. Anasema muache yule binti. Tulijua akatulia, kumbe hapana. Huwa tunaogopa sana kusema cause wale ni watumishi wa Mungu, lakini all in all hata wao ni binadamu bwana, ndio maana wanazaliana. Huyu anasema true kabisa. Unampaje mtu mimba na kuzaa naye? Je, kwenye malezi alikuwepo? Na kama alikuwepo, wanatufundishaga nini hawa watu mpaka unaenda kumwacha tena mke wako na kuachana kwenu? Mnapofikia kuelimisha umma, huwa mnajiandaaje kifikra? Kozi hata sisi tuna rivers yote mliotuhubiria ni nini? Ana maana gani sijui huyo. Sasa kwamba huyu mama jamani ameniuma sana jamani, nahisi kama hastahili haya yote, ni vile tu hakuagi na maugomvi kwenye mitandao. Huyu anasema kwa hiyo Rosie kamuibia Angel sio? Huyu anasema anavyosikia alichiti kwa Angel wakati yupo na Rosie, kwa sababu kwamba Angel ndo alianza bwana, kwa sababu kwamba Angel hakuolewa naye jamani, alizaa naye tu, ila wakati yupo na Angel alikuwa na Rosie pia. Anasema ili kumfuta machozi Rosie ndo akamuoa.